Katika chaguzi za maisha ambazo unazifanya kwenye maeneo tofauti tofauti, siku zote chagua kuwa na furaha. Unapoishi na watu, tunasema ni vizuri, inapendeza sana kudili na binadamu, lakini wakati fulani ni changamoto sana kudili pia na mtu, kwa sababu katika mahusiano, namna mnavyo interact, kuna mahala unaudhiwa, kuna mahala unafurahishwa. Lakini mtu mwenye kuchagua kwamba niondoke na lipi katika maudhi haya, ni avae haya maudhi ama nijiondoe kwenye haya maudhi, ni wewe peke yako. Chagua kuwa na furaha. Watu wengi tumeishi na mizigo kwenye haya maisha kwa sababu tumechagua kuondoka na maudhi ya mtu fulani. Tumechagua kuondoka na mizigo ya matatizo, makorokocho ambayo ungeacha kule ukaondoka mwepesi katika maisha mengine mapya. Unapokubali kuishi na mizigo, kwanza ni hatari sana kwa afya yako, lakini inakuzuia kuona mbele. Una lose focus kule ulikokuwa unaelekea. Kama kuna jambo ambalo ulikusudia kulifanya, ukibeba mavitu mengi ndani ya kichwa chako ambayo yanakudistract, utashindwa kuona njia. Na watu wengi tumekwama hapo. Tuna mipango mizuri sana wakati wa mwaka unaanza, tunajaribu kufanya vitu fulani, lakini katikati hapo kuna vitu vinaingiliana. Kuna mahala tunaudhiwa, kuna mahala mipango haiendi vizuri, na inafanya tunapoteza furaha na tunapoteza ile nuru ambayo tulikuwa tumeiona mwanzo. Mimi nakusihi kwamba pamoja na kwamba una mipango mizuri, tegemea kwamba lazima kutatokea distraction, lazima zitatokea changamoto. Kitu cha msingi, chagua kuwa na furaha. Chagua kufanya kile kitu ambacho unadhani kinakupendeza, kitakuongezea siku, kitakuongezea maisha. Na yale mambo ambayo yanakupa discomfort, kama hayana ulazima sana, unaweza kuachana nayo. Natambua viko vitu ambavyo inaweza kuwa ni discomfort leo, lakini ni njia ya kupita. Utakuwa uncomfortable, lakini unajua baada ya muda nitafanikiwa kufika mahala fulani. Hilo ni jambo jema. Lakini kuna vitu ambavyo havina ulazima wa wewe kung'ang'ana navyo. Hasira, chuki kwa watu, visasi na vitu vingi vya namna hiyo havikusaidii kule unakotaka kwenda. Zaidi vinaujaza moyo wako sumu ambayo itakuja kukuumiza mwenyewe. Na kwa jinsi hiyo unaweza kufika umechoka sana katika safari yako, unaweza kufika mahala fulani umefanikiwa, lakini huoni thamani ya yale mafanikio, kwa sababu unachokifanya ni kutumia mafanikio yako kuumiza watu wengine, kuwalipa watu wengine visasi, kufanya vitu ambavyo unadhani vinafurahisha moyo wako, kumbe vinazidi kuongeza chuki. Na kusihi sana, chagua kuishi maisha ya furaha, na ili uishi maisha ya furaha, chagua kuwafurahisha watu wengine. Ni ngumu sana kufurahi peke yako ikiwa jirani zako wafurahi. Karibu, endelea kujifunza pamoja nami katika mtandao wa YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro. TheWorldIsOpenLookClosely.